Kustaajabisha. Lakini mwanzo huu tunaanza kuelekea mwaka mmoja wa Rais Samia madarakani. Inaelezwa kuwa sekta ya ujenzi wa miundombinu imepiga hatua katika kipindi cha mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan madarakani, ambapo Watanzania wanashuhudia kukamilika kwa baadhi ya miradi mikubwa ikiwamo ya madaraja pamoja na barabara. Fanani wetu Wilbard Sumia ametuandalia makala hii na yuko tayari kwa ajili ya kukusimulia wewe mtazamaji wa Kidau cha Fanani.
Asante sana kutoka hapo studio. Mimi ni fanani wako Willibrod Sumia. Leo nimekuandalia makala fupi kuhusu mafanikio ya utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa miundombinu katika kipindi cha mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan tangu amekabidhiwa jukumu la kuiongoza Tanzania.
Kutafuta fedha mradi umalizike. Asanteni sana.
Eneo ambalo ujenzi wa daraja la JPM unaendelea. Samia oye!
Hili hapa ni daraja la Kigongo Busisi katika Ziwa Victoria linalounganisha mkoa wa Mwanza na mkoa wa Geita. Daraja hili hivi sasa linaitwa daraja la JPM, linaendelea kujengwa kwa kasi iliyokusudiwa. Likikamilika litakuwa na urefu wa kilomita 3.2. Mara baada ya kuapishwa kuwa rais wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan alikagua maendeleo ya ujenzi wa daraja hili. Huyu hapa ni mwenyekiti wa kamati ya miundombinu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Moshi Kakoso, akitoa maelezo kwa Rais Samia katika daraja la JPM.
Mheshimiwa Rais, kupitia kwako mradi huu utawanufaisha wananchi wa ukanda huu wa Ziwa, lakini si hapa tu, kwa Watanzania wote. Tunakushukuru sana, tumeridhishwa na shughuli zinazofanywa na Bunge litaendelea kusapoti Mheshimiwa Rais. Asante.
Mradi wa ujenzi wa daraja la Selander jijini Dar es Salaam ni miongoni mwa miradi aliyoiendeleza Rais Samia na sasa limeanza kufanya kazi tangu Februari mwaka huu wa 2022. Daraja hili lina urefu wa kilomita 1.03 na upana wa mita 20. Ujenzi wa daraja jipya la Selander umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 556 na lina uwezo wa kubeba tani 180 kwa wakati mmoja. Aidha, katika jiji la Dar es Salaam, Rais Samia aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa awamu ya pili ya usafiri wa mabasi yaendayo kasi katika jiji mnamo Desemba 4, 2021 na kuzindua barabara ya Morocco Mwenge kilomita 4.3 na kuendelea kuliweka jiji la Dar es Salaam kuwa la kisasa zaidi.
Vigelegele shangwe, vigelegele shangwe leo vyasikika hapa Kijitonyama. Rais Mama Samia twakukaribisha sana kwenye uzinduzi huu wa barabara. Ae.
Katika jiji la Dodoma kuna mradi mpya wa ujenzi wa barabara za mzunguko kilomita 112.3 kwa kiwango cha lami ambao tayari Rais Samia ameshaweka jiwe la msingi na kazi zinaendelea. Mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Rogatus Mativila akizungumza katika uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi huo.
Kuvuta kitambaa kuashiria kwamba sasa mnafungua rasmi. Naomba makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Adesina, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika. Jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya mzunguko wa nje wa jiji la Dodoma kilomita 112.3 limewekwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima naomba kutoa taarifa ya mradi wa ujenzi wa barabara ya mzunguko wa nje ya jiji la Dodoma yenye urefu wa kilomita 112.3 kwa kiwango cha lami ambayo umeiwekea jiwe la msingi muda mfupi uliopita. Mheshimiwa Rais, lengo kuu la kujenga barabara hii ni kupunguza msongamano wa magari katikati ya jiji la Dodoma ambao ungesababishwa na magari yanayosafiri katika ushoroba wa kati, yani Central Corridor, na ule wa barabara kuu ya Trans-Africa inayotokea Cape Town Afrika Kusini hadi Cairo, Misri. Pia kutakuwa na kuweka alama za usalama barabarani hasa katika maeneo ya makazi ya watu na kuweka taa za barabarani kwenye eneo lote la mradi. Mheshimiwa Rais, kuhusu mchakato wa zabuni, mradi huu umegawanywa katika sehemu mbili ambazo ni Nala kupitia Veyula Mtumba hadi bandari kavu ya Ihumwa ya kilomita 52.3 na sehemu ya pili ni bandari kavu ya Ihumwa kupitia Matumbulu hadi Nala kilomita 60.
Chief Hangaya ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa Watanzania kuitunza miundombinu iliyopo na inayoendelea kujengwa ili iweze kudumu kwa muda mrefu zaidi, kutumia fursa ya uwepo wa miundombinu hiyo kufanya shughuli za kiuchumi.
Kama alivyoeleza mtendaji mkuu wa TANROADS alivyotangulia kueleza, barabara hii ya mzunguko wa nje katika jiji la Dodoma ipo takriban kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Dodoma, na lengo lake ni kuchepusha magari yanayosafiri kupitia ushoroba wa kati na ule wa barabara kuu ya Trans Africa kutoka Cape Town, Afrika Kusini hadi Cairo nchini Misri yasipite katikati ya jiji la Dodoma na hivyo kupunguza msongamano wa magari katika jiji.
Ndugu zangu wananchi, ujenzi na ukarabati wa barabara na hasa barabara za lami unagharimu fedha nyingi nyingi sana. Kilomita moja inategemea aina ya ardhi, lakini na eneo kama ni mabonde au milima. Lakini kilomita moja ya barabara ni kutoka bilioni 1.2 hadi bilioni 1.5. Kilomita hiyo moja. Wakati ukichukua hizo bilioni 1 point ukipeleka kujenga hospitali ya wilaya, ni ile hospitali kubwa tu linajengwa hapo, lakini barabarani ni kilomita 1. Kwa hiyo miradi hii inachukua fedha nyingi sana. Kwa makilomita haya yanayojengwa na kazi inayoendelea Tanzania ya kujenga barabara, mjue kwamba serikali yenu inatumia fedha nyingi sana. Tunakopa kujenga barabara, kuiunganisha nchi, mikoa kwa mikoa, wilaya kwa wilaya, lakini nchi yetu na nchi jirani, ili kukuza uchumi wa nchi yetu. Niwaombe sana kutunza miundombinu ya barabara. Kuna mambo mengi huko ya hovyo yanafanyika, kutoa alama za barabarani, kubomoa, kufungulia madizel na kuharibu, kutoboa barabara na mambo mengi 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 mengine yanafanyika ili kuharibu barabara zetu. Niwaombe sana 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 wananchi, tutunze kilicho chetu, tutunze barabara ili zikae miaka mingi. Kama nilivyosema, kujenga barabara ni fedha nyingi. Kwa hiyo na kutunza barabara mnapozitoboa ni fedha nyingi vile vile, fedha ambayo ingeweza kuingia kwenye mambo mengine ya maendeleo. Kwa hiyo niombe sana tutunze barabara zetu.
Pongezi zetu twatoa kwa mama rais wetu Samia. Pongezi zetu twatoa kwa mama rais wetu Samia, kuja kutufungulia ujenzi wa hii barabara yetu, kuondoa msongamano wa magari katika jiji la pongezi. Sawa.
Kwa leo nimekuandalia hayo machache, hadi wakati mwingine, mara nyingine. Mimi ni fanani wako Wilbrod Sumia na kutakia utazamaji mwema wa Channel 10.
Aya we. Aya we.
Asante sana fanani wetu Wilbrod Sumia kwa kutuletea utondoto wa taarifa hii ambayo imekwenda kuangazia kuelekea mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani na yapi ambayo ameweza kuyatekeleza, na hii ndio tafsiri tosha ya kusema kwamba kazi iendelee, na ameeleza baadhi tu kwa yale ambayo yameweza kufanyika hasa katika sekta ya ujenzi katika suala zima la uboreshaji wa miundombinu ya barabara, ingawa yako mengi zaidi, lakini hiki ambacho kinafanyika kinaleta taswira tangu alipolihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi wa 4 mwaka 2021 kwa mara ya kwanza ikiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuonyesha dira ni mambo gani ambayo atakwenda kuyafanya katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania kuanzia taifa kwa ujumla pamoja na wananchi moja moja. Pindi tunapoboresha miundombinu ya barabara, basi ni rahisi zaidi kufungua uchumi wa taifa letu la Tanzania, ingawa yako mengi tukizungumzia Kuelekea mwaka mmoja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hasa tukiangalia katika uboreshaji wa elimu, tukizungumzia kuhusiana na ujenzi wa madarasa ambayo tumeona matunda yake hivi sasa. Tujashuhudia kuona wimbi la wanafunzi wakikaa chini au wimbi la wanafunzi wakisoma nje ya madarasa. Tumeshuhudia wanafunzi wote ambao wameweza kuchaguliwa wanajifunza ndani ya madarasa ambayo yamejengwa katika mfumo wa kisasa zaidi, na huu ndio mwelekeo ambao tayari Mheshimiwa Rais ameweza kuonyesha katika nchi yetu ya Tanzania. Tukienda kusherekea au tukiuzungumzia mwaka mmoja Mheshimiwa Rais, tunazungumzia katika sekta tofauti tofauti na mafanikio makubwa kweli kweli. Kwa hiyo nikushukuru sana Wilbrod Sumia kwa kuangazia hili jambo.